Mpenzi msikilizaji, ni mimi mchambuzi wako Ally wa Tanga ambaye nimekuwa nikikuchambulia aina ya vitu mbalimbali ambavyo nimekuwa kila siku nikikuchambulia mpenzi msikilizaji, ili uweze kufahamu vile ambavyo vitu ambavyo uvifahamu. Na leo nimekuandalia jamii ya huyu mdudu ambaye anaitwa Kobe. Kobe huyu leo nitakuchambulia vitu ambavyo anavipenda na vitu ambavyo anatumia na maisha ambayo anaishi. Leo kiujumla nitakuhadisia kila kitu ambacho kinaendelea kwa huyu mnyama. Lakini kabla sijakuhadisia vizuri na kukuelezea aina ya mdudu huyu kitu anavyovipendelea, mpenzi msikilizaji, kama ndo mara yako ya kwanza katika kuingia katika chaneli zetu, basi ungefanya jambo la kiungwana mpenzi msikilizaji la kusubscribe chaneli yetu, ili pindi tutapotupia vitu vyetu, basi utakuwa wa kwanza kabisa kuvipata mpenzi msikilizaji. Mdudu huyu aina ya kobe ni mdudu ambaye anaishi kwenye mawe, ana huwa anapenda sana kula majani na vitu anavyovipendelea sana, anapendelea kula matembele matembele, kama vile majani ya kunde na vitu ambavyo tunavilima sisi ambavyo tunavilima hizi mboga mboga za chini chini, na ndio vitu ambavyo anapendelea sana mpenzi msikilizaji. Anakula sana haya majani ambayo ni ya kijani kibichi, anapendelea sana mpenzi msikilizaji, kama nilivyokueleza matembele matembele nini, ndio vitu ambavyo anavipenda sana kula. Lakini kitu ambacho ufahamu mpenzi msikilizaji, mdudu huyu anaishi kwa muda miaka mingi sana. Ana uwezo wa kuishi umri kama wa miaka kama miaka 20, 30 mpaka hadi miaka 15. Umeona mpenzi msikilizaji, mdudu huyu huwa ana uwezo wa kuishi miaka hiyo kwa sababu ni mdudu ambaye anatembea na nyumba yake ambayo amevaa hapo juu kama gome ambalo ni gome zito sana, ambalo kiasi kwamba hata mdudu yote yani kumzuru kirahisi inakuwa ni ngumu, kwa sababu anapoona labda kuna mdudu anataka kumzuru au kuna mnyama yote anataka kumzuru, basi huvuta shingo yake na miguu yake kujificha katika hiyo nyumba yake ambaye amekuwa nayo akitembea nayo mgongoni. Mpenzi msikilizaji, pia amekuwa ni muoga sana kama akiona labda kuna mtu anataka kumzuru au kuna tatizo lolote linataka kutokea au kama kuna mvua labda inataka kunyesha, basi anaweza kujivuta na kuingia ndani ya hiyo nyumba yake na kuwa salama kabisa sehemu alipo, na akakaa kwa muda mrefu katika kipindi hicho ambapo anaona labda matatizo hayo yameisha, ndipo anapochomoza na kuanza kutoka kwenye hiyo gamba lake na kuanza kutembea. Mpenzi msikilizaji, mdudu huyu ni mdudu ambaye ni wa ajabu sana mpenzi msikilizaji. Endelea.